Mwanamke, jua namna ya kujiweka, jiweke vizuri. Na wale wanaodharau haya mambo, maana kuna watu, unajua tumefika, kwa nini tumefika hapa katika ndoa? Ni kwa sababu kuna watu haya mambo yakisemwa wanasema, oh, hayo mambo ni ya aibu, ni ya aibu, hiyo ni aibu hiyo, sisi hayo mambo ni ya aibu jamani, hayo mambo hayo jamani, mchungaji, hayo mambo unajua ni ya aibu. Ndiyo yaliyotufikisha hapa. Yaani ndiyo yaliyotufikisha hapa. Ndio maana ndoa nyingi zinalia, watu wanalia. Maana haya mambo yakisemwa mtu anasema, ah, mbona haya mambo haya jamani, mbona ni ya aibu? Ya aibu wapi? Na wakati kama ni kuvaliwa uchi, tunavaliwa kila saa, tunaona hapo barabarani, tunaona kila kitu hapo barabarani. Na ndio maana tunawaambia mwanamke, pambana, hata iweke vizuri. Kama uko nyumbani wewe tu na mume wako, mko wawili, mko tu mmefunga na milango, hakuna watu, unavaaje uniform? Unamwimbia nani kwaya huko ndani? Au mzee Mchome huko na suti, unafundisha gala somo la afya huko na koti, mama Mchome yuko hapo. Yeye anakutaka wewe. Mama Mchome, vaa kidogo, vaa nguo ambazo mwenzako akiona anasema mke wangu uishi milele. Na kwenye hizi ndoa hakuna ukongwe. Mimi nawaambiaga watu mahali pengi, hata nikienda kwenye makambi, nawaambia ukijidai unajikongwesha. Maana kuna wazee fulani nienda kwenye kambi nikapewa. Mimi hapa nimefundisha ndoa ya miaka ile zile kongwe zile kwenye kambi fulani huko Vunda. Tena kambi bado na watu wengi, nikafundisha ndoa kongwe. Nikasema sasa hapa nafundisha nini? Ngoja na mimi niwaweke kwenye mtego. Nikawaambia hebu andikeni wanawake kivyenu na wanaume kivyenu, mambo ambayo hamyapendi kwa waume zenu na ninyi hamyapendi kwa wake zenu. Alafu mkija muyasome wenyewe. Nilishangaa. Wazee wa miaka 50, 60, 70 anakuambia kunyimwa tendo la ndoa. Anakuambia wanatuvalia nguo nyingi wakati tunalala. Navarera valalangwa na jiki valalangwa na vaverero bado kishuka chachi. Teleka komwe. Ai, ndoa haina mkongo ya Everest. Usione wazee hapo ukasema ni wakongo, hoja hafu uone. Uone bwana eti watu wote. Naona mlinzi wetu wa mambo yuko busy kuandika gimventi, kuandika warongia hiyo practice. Yaani yuko busy anafuatilia kwa mchungaji, niko bumper to bumper na wewe. Ukikanyaga nyayo na mimi nakanyaga, niko hapa ili nione. Kwa hiyo haya mambo haya ndiyo yalitupelekea hapa. Na ndio maana wengi wanaoa wanaacha, wengine, na kwa sababu wenzetu wengine katika madhehebu mengine wameruhusiwa ya kwamba unaweza ukaoa halafu ukaacha kwa haraka, imekuwa pia ni changamoto. Lakini kwa kweli mpango wa Mungu ni kwamba wanandoa waishi maisha ya kupendana, tena waishi muda mrefu. Na kushukuru mama na Minazi Kitau, wewe umekaa na mume wako hapo kwenye tenki. Mungu awabariki. Najua haya ninayosema usiku wa leo mtayafanyia mazoezi, kesho mtanipa majibu. Maana si ajabu mzee ngwa ukaithi na yeo mreki ungia na uniform. Eti una uniform unamwimbia nani kwaya huko? Na suti huko. Mzee wa kanisa mwenyewe uzee unaishia sebleni. Mkiingia chumbani wewe ni mume wa mtu. Kwa sababu wewe kama ukiingia na mzee huko, na uzee huko chumbani, tutasema hivi mzee unalala na mshiriki wako. Victor, sikiliza haya mambo, wewe ndiye uko kwenye kuchagua hapa. Ya mwisho nimalizie. Mke mwema nimesema ana mvuto, ana nguvu, na hii nguvu kama ikitumika kwa mwanamke mambo, ndio maana utakuta hata rais wetu wa nchi ni mwanamke. Si mnaona nguvu yake? Maana mke akielewa anafanya nini? Ana nguvu, anaweza akasukuma mambo, anaweza akapangilia mambo yakaenda vizuri, familia ikawa imara, familia ikawa ni nzuri inayovutia. Lakini mke akizembea, akilegea, hali itakuwa ni mbaya. Kama Nimesema uwe na mvuto pale nyumbani. Hakikisha mazingira yako yanakuwa vizuri. Oga. Wamama mmenielewa? Oga vizuri, uwe msafi. Jamani, Bwana asifiwe. Uoge vizuri, uwe msafi. Sio umekaa tu unajikuna hujaoga. Oga uwe msafi. Na misitu nini, weka vizuri, safisha cha mambo yako. Lakini wanawake ni wengi, sikiliza hii, wanawake ni wengi, lakini wanaoweza kuitwa mke mwema ni wachache. Yaani wanawake ni maelfu katika hii dunia, lakini wanaoweza kuitwa mke mwema ambao wana hizi sifa hapa ni wachache. Na ndio maana dunia inataabika, kanisa linataabika, shida imeingia katika dunia kwa sababu ya ndoa. Ndoa inapovurugika, familia inapovurugika pale nyumbani, serikali haitakuwa na raha. Kesi nyingi za talaka ziko katika mahakama, watu wako kwenye foleni wanataka wapeane talaka. Wachungaji, watu wanapanga foleni kwa mashehe, wanataka kuachana. Lakini je, huo ndio mpango wa Mungu? Hapana. Mungu anataka ndoa iwe na amani, maana ndoa ikiwa na amani kila kitu kitakaa vizuri. Nimewaambia, ndoa ikiwa na amani, familia zikiwa na amani, utaona taifa lenye amani, utaona wananchi wenye furaha. Jamani, Bwana asifiwe. Yaani ukiona mwanamke anatoka asubuhi nyumbani kwake anacheka, anacheka tu, amefurahi asubuhi tu, lakini unamkuta anacheka, ana raha, ujue usiku walilala vizuri. Tamkuta tu sura yake. Lakini ukimwona mwanamke amewahi asubuhi kuamka, anatoka, anataka aende kwenye shughuli haraka, ujue hiyo ndoa haina nini? Amani. Lakini ukiona mwanamke ana furaha, na wewe niwaambie, kusudi la ndoa ni ili wanandoa hawa wasaidiane, watiane moyo, kila mtu ambebee mwenzake mzigo ili wafike salama. Na kama Yesu atachelewa kurudi, kama hatutafanya haya, ndoa nyingi na makaburi mengi yataendelea kushuhudiwa. Na yanatokana na nini? Hata mtaalamu wa afya alishasema hapa ya kwamba ili watu waishi vizuri, hata kama tunataka tuwe na mtindo mzuri wa afya, lakini ndoa inachangia pakubwa kuijenga na kuiboresha afya ya mtu. Jamani, Bwana asifiwe. Yaani mahusiano yakikaa vizuri, mtu anaweza akawa na afya njema. Kwa nini utaniuliza mchungaji, kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu Biblia inasema chakula cha mboga mboga mahali penye mapendano ni bora kuliko ng'ombe aliyefanya nini? Aliyenona. Kwa nini Mungu anajua hili? Anajua ya kwamba chakula cha mboga, akizungumza habari ya chakula cha mboga, anazungumza watu ambao wanaishi maisha fulani ya kawaida, hawana uwezo mkubwa. Lakini anasema ni bora mahali ambapo kuna upendo, mahali ambapo watu wanapendana, kuliko watu wanaokula nyama alafu hakuna nini? Hakuna upendo. Na hata hivyo, mtaalamu wa afya tunakushukuru. Umezungumza hapa habari ya energy drink, na ukipita kwenye mabarabara, oh, dunia inaangamia leo. Maana watu wanaamini energy na hivi vinywaji vya mo ambavyo mtu akinywa anacheua. Vijana kila saa unakuta kijana yuko kwenye bodaboda ameshikilia energy mkononi ya baridi, ana enjoy, anakunywa, anaona ni sifa. Akiwa kwa wenzake anakunywa energy bwana, nipe energy hapo bwana, anakunywa. Vijana wanakunywa, hajaoa hajafanya nini, nipe energy bwana, anakunywa, anakunywa, nipe sijui nini hapo, anakunywa. Ni ma energy. Ukipita hata hapo utaona machupa ya energy yamejaa, vijana wanang'ang'ana. Hata wazee siku hizi yani eti wanadhani energy ukichoka sana uchukue energy yako uinywe. Vijana wanaona ni fahari. Makaburi mengi yatashuhudiwa kwa sababu ya kushindwa kufuata mwelekeo sahihi. Lakini kwa nini nimesema hivi? Mtu wa afya amenisaidia kwenye ndoa. Huko tunakokwenda vijana wengi wataoa, lakini hapo kwenye hiyo ndoa Watakuwa wanaishi mke na mke. Pastor anasema haya. Sasa unajua hayo maenergy yatamfanya huyu kijana mwisho wa siku hata kuzaa itakuwa ni tabu. Maana hata hizo nguvu za kuitwa mwanaume hata kuwa nazo tena. Wale mliozaa kamoja katoto wawili mtaishia hapo. Maana hivyo vinywaji vina vitu vingi vinaleta. Na ndio maana ili ujue ile ni pombe, mtu anakuwa addicted. Akinywa anaathirika, hataki kukosa. Kila wakati anataka, kila wakati anataka, imeshaingia. Yaani amekuwa mlevi, kila wakati anataka. Nadhani watie moyo, hivyo ni vitu vibaya hasa katika ndoa, maana vinasababisha hayo masukari. Na wanaume mwenzangu, unajua ukishakuwa na sukari wewe ni baba Jeni bye bye. Maana ndoa na wewe wenzako, wewe utamlisha mke wako vizuri, atapendeza, lakini haya mambo mengine ambayo ya ndoa Mungu aliyokusudia ya kuwapa furaha hutayapata tena. Nawatia moyo katika jioni ya leo, ndoa ni taasisi ya pekee ambayo Mungu ameianzisha mwenyewe, na kama ameianzisha, pale unapokuta una changamoto, usikimbie kwa shehe kwanza, usikimbie kwangu mchungaji, nenda kwa Mungu aliyewaunganisha kwanza. Jamani, haleluya! Yaani ukiona ndoa ina mgogoro, unaona mbona hapa hapaeleweki, nendeni mkae, mpige magoti, mwambie Mungu aliyekukutanisha na huyo mwanaume na huyo mwanamke, mwambieni Mungu, kwa nini haya yanatokea? Huyo atawapa suluhisho, atawapatia dawa. Maana unaweza ukakimbia kwa mchungaji usiipate dawa, lakini Mungu ambaye ni mwanzilishi wa ndoa, yeye anaelewa wapi panapwaya ili niparekebishe. Mungu na atubariki jioni ya leo tunapotafakari kuyafanyia kazi haya ili ndoa zetu zianze upya. Na nawapa kazi jioni ya leo, kila mwanandoa aliyeko hapa, mnapofika nyumbani, anzeni kufanyia mazoezi haya mambo. Fanyeni mazoezi kabisa. Kesho mtanipa majibu. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Abdul, umenielewa? Mke wako yuko hapo. Nimeomba kesho, leo usiku kafanyeni practical. Mkija hapa mnipe mrejesho kwamba kwa kweli haya mambo yanalipa. Mungu awabariki. Tufumbe macho tupate kuomba. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya zawadi, zawadi ya pekee ya ndoa. Hii zawadi ya ndoa hajaitoa mwanadamu, lakini umeitoa wewe mwenyewe. Ndoa nyingi zinapitia changamoto, maumivu makali. Hivyo kuna watu wako hapa wanawaza, usiku umeingia tena, jamani, itakuwaje na yule mume akirudi? Maana mwingine ameolewa na mwanaume ni mlevi, mlevi. Kwa hiyo nawaza tu usiku ukiingia mwanaume atarudi, huyu mama atakwenda kubeba mzigo tena wa matusi, masimango na maneno makali, tena wakati mwingine mbele ya watoto. Baba, kama kuna mama ambaye anapita kwenye changamoto ngumu kiasi hiki, ninaomba msaidie, mpatie nguvu ya kustahimili. Wewe una njia nyingi za kumbadilisha mwanadamu, ndoa hiyo isaidie na uibariki. Jioni ya leo, asante, maana utakuwa nasi katika hotuba tunayoiendea sasa. Kwa jina la Yesu tunaomba, amen.